Sana kwenye mwendelezo wa msimu mpya wa Scratch Kitaa. Jina langu mimi kama kawaida natoka V Galaxy 96. Of course bwana, Bianze kama leo mwanangu anafahamika kama CJ Wizi. Of course tunaingia mtaani tunazungumza na watu bwana, maswali yote ambayo wewe yanahitaji majibu kwako. Lakini leo bwana tumeingia na swali moja tu, ni kwamba najua bwana kila mtu bwana siku hizi analalamika sana bwana, oh, kwa upande wangu maisha ni magumu. Huyu mwingine anasema bwana yuko kawaida ama vipi? Lakini sasa nataka niwape bwana anaseme lungu wananchi bwana, azungumze bwana. Ukipewa madaraka bwana, umekuwa kiongozi ama umekuwa nani au katika nchi yetu hii bwana, afu utafanya kitu gani kwenye taifa lako? Utabadilisha kitu gani ambacho unaona kipo sawa bwana? Mimi kwa mfano kama Lungwe bwana, nishakutoleaga mfano akasema kwamba yeye angekuwa rais bwana, angepeleka bwana pale Dodoma ziwa. Imagine bwana, ziwa linafika fika vipi pale Dodoma? Of course alikuwa ni Lungwe yeye mwenyewe, lakini kwenye IQ bwana, nataka niwapime watu kidogo, watambie bwana, kila mtu bwana akiulizwa bwana, kwaga mtu wangapi darasani, mtu anakuambia bwana, mimi kwaga wa kwanza kwenye top 10 pale unitoi bwana, yani namba zangu unaweza kuwa anachezaga nazo sana. Sasa nataka nimuulize mtu bwana swali lolote lile. Kwa mfano labda 3 mara 3 toa 1 sana ngapi? Of course tukasikilize majibu yao atasema nini. Kama kawaida bwana, nikwambie kitu kimoja. Hii hapa ni Kasi Media. Kama hujatazama vipindi vilivyopita bwana, ingia pale YouTube, tunatumia kama Kasi Media TZ, Kasi Media. Unaweza ukasearch pale Kasi Media ama ukaandika Scratch Kitaa, utavipata vipindi vyote ambavyo tushawahi kurekodi bwana. Twende tukasikilize bwana, sio na maneno mengi sana. I'm out. Oa, niko na ndugu yangu hapa bwana, nataka tuzungumze mawili matatu kama yale ambayo nimekuelekeza wewe. Mwanangu, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko fresh?
Niko fresh, niko good.
Hii ndo maskani yako.
Yeah.
Hivi kwa nini siku hizi vijana wanapenda sana kuvaa pants kama hivi?
Wachezaji mpira wengi sana wanapenda kuvaa hivi kutokana na misuli, si unaona kama hivi mapaja.
Hivi kwa mfano wale sio wachezaji wa mpira afa anavaa hivi, tunachukuliaje?
Nani?
Wale wana ambao ukuta mpira chezi afu pensi kila siku.
Sielewi sasa hapo. Upande mwingine huko.
Hivi sikiza ndugu yangu. Kuna kitu moja nataka unisaidie kunipa majibu. Ukiwa kiongozi umekuwa labda tuseme rais hivi, waziri mkuu na nini, unaweza kufanya kitu gani kwenye jamii yako uweze kuisaidia? Ukafanya jukumu gani hasa utalifanyia?
Yaani nitafanya kulingana na katiba yenyewe inayotaka yani. Matatizo ya wananchi nini nitakayoletewa pale nitatekeleza watakayoyataka.
Uweze labda ukapiga stop michezo isifanyike nchini.
Hapana, siwezi. Yeah.
Disco.
Disco lazima iwepo.
Itakuwa mwisho saa ngapi kwa rais wewe?
Mimi saa 8 tu usiku.
Saa 8. So saa 6.
Hapana, haiwezi kaa saa 6. Saa 8 tu afu saa 9 kila mtu kwao.
Kila mtu kwao.
Yeah.
Hivi kwa mfano labda hivi shuleni unakuwaga mtu wangapi sasa?
Mimi 70.
Shuleni. 70. So 10 huko wa kwanza.
Hapana, sio kweli, sikudanganye. 70 nini? Si wenyewe kwa mtihani kwenda kwenda, mimi siku za michezo tu ndo kwa naenda.
Michezo.
Yeah.
Somo gani ulikuwa unalipenda sana?
Mimi Kiswahili.
Kiswahili. Nomino ni nini?
Nomino. Nomino ni nanilio nini? Majina tuseme kama baba, mama, vitenzi, vitu yani kama tuseme kama viunga vitu
Baba. Vitenzi. Vitenzi.
vitenzi, vitendo, vitu vya kama vitendo.
Wataalamu wa vitendo. Kutenda kama kupiga.
Kama kupiga.
Kitenzi.
Yeah.
Safi sana. Hivi eti ndugu yangu, hivi nomino ni nini? Nisaidie jamaa. Ni nomino hapo.
Bwana huko sikusoma tulishachaga siku nyingi sana.
Kwenye vitenzi.
Kijana wangu sasa jibu tayari hapo.
Oh, majibu anayojibu ndio hayo tunaenda. Hivi somo gani ulikuwa unalipenda sana shule?
Mimi somo nilikuwa nalipenda sana uraia.
Raia. Katiba ni nini?
Katiba naweza nikasema ni mapendekezo yanayopelekwa bungeni then baadaye kugeuka kuwa sheria.
Ndo katiba. Mapendekezo yanayopelekwa bungeni na mswada.
Mswada ni huo katiba. Naweza ni bwana kipengele hapo.
Hivi ukiwa rais, ukiwa kiongozi, utaifanyia nini nchi yako?
Mimi yani kwa sababu umeshanioji katiba na kipengele na nini mswada, sawa, nikasema kipengele.
Sawa. Halafu sasa ukasema nikija kuwa kiongozi nitakuwa vipi kiongozi, sijui maana ya katiba na mswada.
Sasa ushavijua, si umevieleza ndugu yangu? Majibu yako mwisho wa siku ni yako.
Inategemea uongozi wa aina gani.
Kwa rais.
Inakuwa rahisi.
Cha kwanza kipi utakirekebisha hapa mtaani?
Cha
Tuanzie mtaani kwetu kwanza hapa. Kitu gani ambacho unakiona kipo sawa?
miundombinu ya mtaa wangu, kwa sababu mimi si ndo nakaa mtaa huu, miundombinu ya mtaa wangu. Ya, kwanza la kwanza hilo.
Miundombinu. Jezi vijana mtaani mtanunulia.
Jezi si naweza nikasema jukumu langu, lakini lina mtu mwenyewe mwenye jukumu lake ambaye ni waziri wa michezo. Aha.
Hivyo ukiwa rais utakuwa unapendelea sana kuvaa suti au jinsi?
Rais lazima ujistiri, uvae kiheshima.
Si ni wewe bwana.
Kwa mimi nisingependelea kuvaa jinsi, suti, yote ni mavazi, lakini nategemea na sehemu gani, uko sehemu gani.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.
Dada, mambo?
Poa, mambo?
Fresh mzima.
Ah, mzima kabisa kaka.
Umependeza.
Asante.
Mzima lakini.
Mi niko poa kabisa.
Hivi unatumia nini?
Situmii chochote.
Na si embe.
Ah, okay, nakula embe kidogo, najua afya kidogo mwilini, sio hadi uandikiwe na dokta.
Hivi vitamini gani kweli?
Nakula tu sasa sielewi.
Haina vitamini wala nini au
Mimi hata sijui kwa kweli.
sijui si ni vitamini sijui ni nini, mimi sielewi. Yote ile. Utafanyia nini nchi yako?
Ah, okay, yani mimi nikiwa kiongozi kama rais hivi, yani kwanza nitawainua sana watu wenye hali ya chini kwa sababu najua yani wananyanyika sana kiuchumi. Yes.
Hivyo wanaenyeka kwenye sehemu gani hasa unapoona?
Ah, kwa sababu mtu mwenye hali ya chini anakuwa kidogo hata kwenye miundombinu yake inakuwa inapungua, yani hususani kwenye maisha yake. Kwa hivyo yani of course lazima niwasaidie kwa sababu najua wale nikiwasaidia nao kidogo itakuwa kidogo italeta ni da, sio nisemee, yani itakuwa kidogo afadhali sana.
Afadhali.
Yeah.
Kwa mfano wale panyarodi wewe ukiwa kiongozi unafanya nini?
Da, yani mimi nikiwa kiongozi kama rais, yani wale panyarodi najua kwanza yani ni watoto ambao ni wa mtaani, kwa hiyo nitafanya juhudi, nitakaa na serikali yangu, nitafanya ili kwanza niwachukue, yani niwadhibiti wale ili watokee kiamani wafanye kazi zao.
Watulie.
Yeah, watu.
Hivi shuleni kwa mtu wangapi sana wewe?
Ah, mimi shuleni kiukweli da nilikuwa nisema hivyo tu, najua hali ya kiuchumi, lakini nilikuwa kwenye 10 bora stock yani.
Shuleni.
Si unajua?
Kwenye 10 bora.
Ya.
Unacheza
Yani mimi mpira, umbea, si unajua ugaigai.
unaongoza pia.
Ah, sana sana sana.
Hivi 3 mara 3 toa 1 sasa na ngapi?
Ah, hiyo inaweza taka sifuri hiyo.
Hebu hasara ngapi?
Da, hapo unaweza kufanya ile tatu kwa moja, si unajua ugaigai inaweza taka sifuri au zero, si unaelewa eh?
Totoni kwa tu.
Yani kwa story kwa sababu mwenyewe yani naelewa niko stopper, yani si unaelewa maana stopper? Okay, ugaigai mwingi.
Langu shukrani sana.
Asante sana kakaangu.
Haya, poa poa. Mwanangu, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko fresh?
Salama kabisa.
Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Boaz.
Doze.
Boaz.
Boaz. Hivi kwa nini vijana tunapenda sana kutembea na earphone kama hivi? Kwa sababu gani?
Hii hapa kwa sababu ya burudani tu.
Burudani.
Burudani lazima unakuwa njiani usikose burudani.
Burudani za kutosha.
Ya kweli kweli.
Hivi ukiwa kiongozi umepewa madaraka kama mkoa wa rais, mtaa wako huu utafanyia mambo gani hasa wewe?
Nikiwa rais. Viko vitu vingi sana vya kufanya. Sema kama kiongozi lazima utoe kipaumbele kwa eneo unalotoka.
Eneo kutoka.
Kwa hiyo kiongozi hasa katika nyadhifa kubwa kama hiyo ya urais, naweza nikafanya mambo mengi sana mtaani kwangu kwa sababu nazijua changamoto za watu wangu wa mtaani, kwa sababu ndo mtaani niliokulia. Kwa hiyo ziko changamoto nyingi zinazowakabili watu katika mtaa wangu.
Kwa mfano ya kwanza hapa ipi ambayo hii naishughulikia faster hii?
Changamoto kubwa ni ajira.
Ajira.
Sana sana ajira kwa vijana. Vijana wengi hawana kazi rasmi.
Ana kazi rasmi.
Asilimia kubwa ya vijana walioko mtaani, hasa katika mtaa huu, kazi nyingi wanazojishughulisha nazo ni ikitokea kazi imetokea, yani ni shughuli ndogo ndogo kwamba imetokea kazi sehemu fulani anafanya, isipotokea leo anatulia madili, haiko hivyo.
Madili haya. Utawapa nini hasa vijana? Tunataka tuanze nao mtaa kwanza wa mtaa huu.
Kwa hiyo Kwa mfano katika swala zima la ajira, mimi nahisi kikubwa sana kinachohitajika ni mtaji.
Utafanyia upendeleo au utafanya
Ni utaratibu tu utawekwa, utaratibu mzuri kuona namna gani tunaweza tukawasaidia pasipokuwa na upendeleo, ila tuwabusti tu, tuwabusti ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
utawabusa sehemu nyingine? Hivi shuleni mara nyingi ulikuwa unakuwa mtu wangapi sasa? Shuleni.
Swali ni swali sio vizuri kulijibu direct, ila
Kwa nafasi mbaya sana.
sio nafasi mbaya wala sio nafasi nzuri sana.
Za katikati hapa.
Katikati.
Hivi 3 mara 3 toa 1 sasa na ngapi? 3 mara 3 toa 1.
Hiyo 5 hiyo. 3 mara 3 1 8 8, sorry.
Sawa. Somo gani ulikuwa unalipenda sana?
Somo nilokuwa nalipenda mimi sana shuleni, masomo mengi, lakini sana sana nilikuwa napenda physics.
Physics.
Yes.
Physics. Kwenye physics hapo nini? Nasema nini kweli? Equilibrium ndo nini?
Equilibrium hiyo, unapozungumzia equilibrium tunazungumzia swala zima la balance. Balance katika position mbili. Umeshanielewa? Kwa hiyo unapokuwa na uzito katika side ya kwanza na uzito mwingine side ya pili, kwa hiyo ikitokea uzito wa sehemu ya kwanza na wa pili vikawiana, vikawa katika balance, hiyo situation ndio tunaita equilibrium.
Wave.
Wevu
Wave.
maelezo yake ni marefu kidogo, lakini kwa
Wana ambao hawajui.
kifupi tunaweza wave ni mawimbi kwanza kwa tafsiri ya Kiswahili.
Mawimbi yale.
Yani sio mawimbi ya maji yale. Yani
Yapi? Ngoja kuna wala anajua mambo.
sio mawimbi ya maji.
Yenyewe ya upepo au na nini?
Waves sana sana mawimbi ya sauti. Yani tunazungumzia wave, tunajikita sana katika swala zima la sauti. Kuna mawimbi ya sauti. Kuna mawimbi ya hata katika masuala ya mwanga pia kuna namna fulani tunapata waves.
Waves.
Kwa hiyo nadhani hivyo tu kwa kifupi, mtu anaweza kawa amepata picha kidogo.
Ile idea introduction kidogo imekukaa.
Yeah, yes.
Bwana, shukrani sana kwa time yako ndugu yangu.
Asante.
Fresh. Blaza, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa John Alex.
Huyu ni mwanawe.
Ah, huyu sio mwanangu lakini ni mwanangu wa rafiki yangu mimi. Yes, mdogo wa rafiki yangu yani.
Napendelea sana kuwabeba beba.
Yes, kwa beba napendelea sana yani.
Hivi alia kibebwa na mtu mwingine? Kwa mfano
Pa hawezi kulia kwa sababu si mwana mwana tena. Yeah.
Njoo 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 mwanangu. Njoo.
Yes.
Sawa. Hivi safi. Hivi sikia ndugu yangu. Hivi huu mtaa ukiwa kiongozi unaweza kufanyia mambo gani ili uweze kwenda vizuri?
Yaani unajua unapoteuliwa kiongozi, yani inabidi unafanya mambo mazuri zaidi. Kwa sababu unakuta tuna mbunge huku diwani. Sasa unakuta kama hivi yani inabidi sio vizuri.
Mambo ibadilishwe.
Ibadilishwe yani. Unaona, ibadilishwe ikae mazingira mazuri. Sababu unakuta kule garden mambo mazuri, safi, hamna longolongo, kuna lami kila kitu. Inabidi hata kiongozi tunamchagua mtaa huu, ibidi abadilishe mambo. Maisha.
Hivi huwezi kuwafanyia upendeleo wote wananchi wako? Jambo lolote lile.
Huku upande wa wananchi na inabidi upande uwepo yani. Unaona? Yeah.
Wafavor kwa sababu wa nyumbani.
Yeah, sasa nyumbani. Yes.
Kwa mfano utapendelea jambo gani watu wa mtaani kwako?
Jambo lilikuwepo ni jambo ambalo hiyo mazuri.
Mazuri.
Kama wananchi wa vizuri, wa vizuri kidogo, kama mazingira kama unaiona maji, lami hamna, unaona eh?
Huwezi kaandalia labda kuwagaia fungu la pesa nini kidogo, kwa sababu sishapewa lungu, labda umekuwa rais.
Naamini ingekuwa rais, yani kama hata sio rais, hata mbunge, hata diwani, si nini, ingekuwa vizuri.
Huwezi ukaalika labda kwa mfano umekuwa rais, huwezi ukaalika labda Ikulu.
Ilikuwa so da ilikuwa na
Huwezi ukaalika.
nawalika vizuri tu yani.
Waje wapige story
Story labda sema wewe unaweka story fresh, mambo yaende yani.
Mambo ya hivi shuleni sana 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 kwa kwa mtu wangapi?
Mimi nilikuwa nasoma na mtoto wa dadangu. Yaani kama mjomba wangu mimi.
Ulikuwa unakuwa mtu wangapi?
Yaani mimi mjomba wangu wa yule mjomba wangu alikuwa wa kwanza, mimi afu nakuwa wa kwanza, afu mimi nakuwa wa pili, afu mimi wa tatu.
Yaani unacheza kwenye 1 mpaka 3.
Tatu, mimi sivuki. Nne sina, mimi sivuki. Sivuki. Ndio namba zangu hizo.
3 mara 3 toa 1 sasa.
Tatu ile kutoa tatu inakuwa si hapo kichwa kimevuruga kidogo.
Somo gani ulikuwa unalipendelea sana?
Yaani somo ambalo nilikuwa napendelea sana.
Shuleni hapo.
Tuliane.
Hebu tumbebe kwanza huyo.
Tumbebe kwanza.
Tuendelee na somo ulikuwa unalipendelea sana.
Sasa basi
Haya mjomba, tulia.
tayari basi tanda.
Haya somo ulikuwa unalipendelea sana.
Yaani somo ambalo nilikuwa napendelea sana. Somo nilikuwa napendelea sana Kiingereza. Yeah, Kiingereza kwa sababu somo ambalo nilikuwa naipenda sana kwa basi tulia mama. Kiingereza sana nilikuwa napendelea.
Hebu tunga sentensi yote ya Kiingereza.
Kwa sababu unatoka walimu ambao walikuwa wanafundisha.
Kwa mfano mtoto wangu analia, unasemaje kwa Kiingereza? Mtoto wangu analia. Unasemaje kwa Kiingereza?
Ndio nakwambia nilikuwa napenda sana. Sio kama nimesoma yani. Nilikuwa napendelea.
Ulikuwa unalipendelea.
Nifundishwe na walimu.
Basi fresh ndugu yangu.
Hapo hapo.
Haya hapo hapo. Nifanyie ukarabati jambo gani? Safi. Umekuwa rahisi.
Usafi na mazingira itabidi yote yawe masafi. Kama unavyoona, usiona barabara zetu hizi. Barabara, miundombinu yenyewe mbovu.
Hivi jambo gani ambalo Tanzania unaona kabisa hili jambo da tumebaniwa sana, ukaliruhusu umekuwa rais, jambo gani unaliruhusu?
Fursa kwa vijana hakuna, kusema ukweli. Yaani fursa kwa vijana hakuna. Wanasema fursa kwa vijana, sema fursa kwa vijana hakuna. Sisi vijana tupo mtaani tunajua kabisa vijana hawana fursa.
Fursa gani?
Si kama nini? Vijana hakuna
Kwa mfano ukiwa na mshahara wako labda unapokea labda milioni 1 kwa mwezi, utakuwa una spend kwenye mambo gani? Sasa nataka kwenye burudani kwanza. Jambo gani lazima ni enjoy na wanangu, jambo gani?
burudani. Wanangu napenda sana muziki, mimi napenda sana muziki. Kwa hiyo cha kwanza mimi hapa lazima kwanza ile muziki.
Muziki.
Muziki na mambo mengine kufuata.
Wale mademu walikuwa wanakukataga mwanzo wale.
Mademu. Da.
Hapo bana mtonyo wako.
Mimi nashukuru Mungu mimi sina mtoto, sija kukatala mwanamke aina yoyote. Je, nikiwa na mtoto sijui itakuwaje?
Hii ndio itakuwa noma.
Yaani ndio itakuwa noma. Yaani hivi sina kitu sija kukatala. Unajua nikiwa na hela je?
Sasa sikiliza, kuna vigezo bana vya kuwa kiongozi. Hivi darasani ulikuwa unakuwaga mtu wangapi sana?
Darasani. Mimi sitaki kuwa muongo kusema ukweli. Uongo zambi. Klasi. Da, kwa sababu mimi klasi kusema ukweli mara mwisho mimi kwa mtu wa kwanza. Da, nishasahau. Muda.
Hivi kwa kuwa mtu wa kwanza.
Sema nishasahau kitambo sana muda, long time kwa mtu wa kwanza.
Darasani.
Labda kimaisha Uswahili nimeshakuwa mtu wa kwanza kwa sababu nishafanya vizuri sana Uswahilini.
Uswahilini. Hivi 3 mara 3 toa 1 sasa na.
Tatu na tatu sasa na ngapi? Da, halo.
Ni ngapi?
Sijajua nane. Sikasha kujibu nane. Si nane sasa sikasha kujibu.
Sasa sikiliza. 2 mara 2 jumlisha 5.
2 mara 2 jumlisha 5 4 9.
Vizuri sana. Hivi somo gani ulikuwa unalipenda sana darasani?
Ah, hiyo swali unaniuliza hapo da, napenda sana maswali ya hesabu hayo, napenda sana
Darasani ulikuwa unapenda somo gani sasa?
hesabu.
Sawa. Ndio ulikuwa mwenyewe sana.
Ah, napenda sana maswali ya hesabu.
Topic gani ulikuwa unaipenda?
Yaani topic, yani topic kama vipi labda maana shule ya msingi, sekondari au wapi?
Mada zile mada. Mada bwana, hii mada mimi naielewa sana.
Mimi kwanza kwa masuala ya kuzidisha zidisha, kujumlisha jumlisha, kutoa toa hayo mimi napenda sana kwanza. Rafiki yangu napenda sana.
Kwa mfano 6 mara 9.
81 hapo kama upepo.
Ulikuwa unasema unakuwa mtu wangapi?
Ah, kwa kuongoza shuleni sijawahi, lakini katika kumi kumi bora nini hivi nishawahi kuwepo.
Kiswahili yenyewe ilikuwa inapanda.
Kawaida ni lakini sio somo langu kwa sababu masuala sijui ya nini zitenzi sijui nini hazipandi mwanangu, hazipandi.
Kwa mfano ukiwa rais hapa mtaani, jambo gani ukalifanya wewe?
Yaani niwe rais wa mtaa, jambo nitalolifanya kwanza kabisa ajira kwa vijana, kama masuala ya michezo kuinua, kwa sababu watu wengi hawajasoma lakini wana vipaji, wanaimba wengine wana sanaa, wanaigiza, wengine wanacheza mpira, wengine yani vipo changamoto nyingi tu ambazo vijana wanazipitia lakini hawana mielekeo.
Hawana ajira.
Kitu gani Tanzania kimekatazwa? Yani wewe ukiwa kiongozi unaweza kukiruhusu bwana, hichi kitu mimi nataka kiwe free bwana, tumebaniwa sana.
Da.
Kama rais bwana, hili jambo bwana wananchi wamelia sana hapo, mbona kama nzuri.
Yaani jambo ambalo limezuiliwa alafu hadi mimi niliruhusu madaraka yangu mimi.
President ya.
Yaani nikiwa president.
Kitu kikubwa sana nitafanya. Ni wa fly mtaani.
Kwa kina mama wa enjoy.
Yaani jambo ambalo limekatazwa.
Ili bwana da.
Hilo mpaka niwe na muda kwa sababu kuna mambo mengi sio moja.
Moja tu watu wa fly.
Kwanza kushi.
Kushi.
Yaani wanangu wasikamatwe kabisa kuhusu kushi.
Si kama Jamaica tu.
Yani hivyo ni kwa sababu kwanza linaweza likaleta hata manufaa labda likawa kama zao labda. Lakini labda tu kwa changamoto kwa vijana inayopitia paka bangi inaonekana miausho. Labda tuseme kwa sababu kila mtu na tabia yake. Kuna wengine wanavuta bangi hawafanyi miausho nini, wanakaa wanafanya kazi wanasoma nini, lakini kuna wengine ambao kichwa chao labda na mambo yao mengine tu katika akili zao anaonekana ndo anaonekana kama bangi miausho, lakini bangi mbona kawaida fresh.
Fresh ndugu yangu. Iko hivi, uvutaji bangi kwa Tanzania ni kosa la kisheria. Kwa hiyo huruhusiwi kutumia bangi kama wewe ni raia wa Tanzania. Ndugu yangu mambo vipi?
Fresh brother.
Uko fresh?
Ipo poa.
Hivi mtaani hapa jambo gani ambalo unaweza ukalisaidia sana au ukalifanyia ukarabati ukiwa kiongozi mkubwa?
Cha kwanza njia ya ili binadamu wapite na waonekane. Ya cha pili, na mimi nikiwa kama president, yani kwa mawazo yangu mimi na akili yangu mimi, nataka mji mzima wake taa yani. Ya nyumba zina umeme zote watoe taa za nje, watu wapite wang'ae, waishi vizuri yani vision. Ya.
Hivi shule kuna mtu wangapi sasa?
Mimi malango wa mwisho ndio wangu Udzungwa Secondary Iringa. Nilikuwa mtu wa 8. Ya.
Ndio namba zako.
Ya.
3 mara 3 jumlisha 2.
3 mara 3 jumlisha 2. Sasa si 8 ba mdogo.
8.
Ya.
Udizungwa hiyo.
Ya Udzungwa.
Sasa sikiliza.
3. Ni 9 na 2 kwa 10. Inakuwa 11.
11.
Ya.
Hapo sawa, hapo sawa.
Ya.
Nasema Udzungwa.
Ebo.
Sawa sawa. Sasa sikiliza, somo gani jingine unaona lipendelea sana pale?
Sunskim.
Sasa.
Sunskim.
Iko vizuri sana ile.
Vibaya mno.
Linapanda.
Mno.
Toka Udzungwa.
Ya.
Bana fresh.
Pamoja.
Bwana nikwambie bwana, tuko tunabonga story na wanangu hapa bwana. Ametuambia mambo mengi sana. Mtaa unahitaji lami, mtaa unahitaji taa za kutosha. Jamaa amesema vitu gani ambavyo vitakuwa viruhusiwe bwana. Kwa ataangalia yeye mwenyewe kama kila kitu, kama akiwa kiongozi akaruhusiwa ataviruhusu bwana, watu wa enjoy maisha. Mwisho wa siku bwana, unapokuwa kiongozi unakuwa na maoni yako ambayo wewe unatamani yafikia wananchi wako ama watu ambao wamekuchagua. Mwisho wa siku na yeye bwana akigombea bwana, atakuwa anataja sera zako. Uongo ndugu yangu? Watu wakizielewa sera bwana ndio hivyo.
Kabisa mwanangu.